Ebana, katika jamii ya Kiafrika kuna mipaka ambayo wazazi wameweka na watoto wao. Sijajua katika jamii za watu wa bara la Ulaya na mabara mengine kama Amerika, kwa sababu kuna picha ambazo zina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mwamba P Diddy ama Puff Daddy, mtu ambaye amewekwa gerezani kwa makosa yasiyopungua mawili. Kwa maana kosa la kwanza analoshtakiwa ni kuwanyanyasa watu kingono wanaume na wanawake, lakini pia kosa la pili ni human trafficking, kufanya biashara za kuuza binadamu. Hayo ndio makosa mawili ambayo Puff Daddy ama P Diddy ameweza kushtakiwa nayo. Lakini sasa kuna picha ambazo zimetrendi, P Diddy akiwa na mama yake mzazi, wana kiss, tena wana kiss katika maeneo mbalimbali ya mwili. Ukitazama picha hizi utagundua kwamba P Diddy ana kiss na mama yake mzazi mdomoni. Pengine hii inaweza ikawa ni kawaida huko Amerika ama Marekani, lakini katika nchi za Afrika, katika bara la Afrika, vitu kama hivi huwa havihitajiki. Watoto huwa wanakuwa na mipaka kwa mama yao ama baba zao. Lakini pia P Diddy ameonekana kichumu na mama yake katika maeneo mbalimbali ya mwili kama ambavyo unatazama hapo katika picha, huku watu wakiweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli, na watu wakiandika comments nzito na kwenda kukusomea kuhusiana na P Diddy kumchumu mama yake. Kwanza ona hilo kisi, kisi la ajabu. Huyo anaitwa Godfrey Mushi ndio kaandika hivyo. Na katika picha hii, taarifa ambayo ameiposti BBC imeandika kwamba mwanangu si shetani, asema mama P Diddy. Kwa maana mama yake na P Diddy amejitokeza na kusema kwamba mwanake yeye sio shetani kama ambavyo watu wengine wanasema. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na maneno ya kwake mama P Diddy, lakini pia hizo picha ambazo zimevuja? Andika hapo katika sehemu ya comment.